Eleza kwa mfano programs zao mbalimbali ambazo wanaziendesha, lakini wanaonyesha pia hata kwa vitendo sasa ni vitu gani ambavyo wanavifanya, lakini na wengine wanaonyesha pia hata na ubunifu wao vitu mbalimbali ambavyo wamevibuni. Kwenye baadhi ya mabanda ambayo mimi nimeyapitia, nimeona mambo mazuri mengi ambayo yanafanyika. Kwa mfano hapa tulipo nyuma yangu hapo tuseme wanufaika wa mafunzo kwenye vyuo vya maendeleo ya jamii ambao kule wanafundishwa vitu vingi, sio masuala ya maendeleo ya jamii peke yake, lakini wanafundishwa pia hata na masuala ya ufundi, masuala ya ujasiriamali na kadhalika. Wanafundishwa namna ya kuongeza thamani ya bidhaa mbalimbali. Kwa hiyo kuna watu kwa mfano washanufaika kwa kiwango kikubwa kutokana na mafunzo kama hayo, na kwa hiyo tuna mifano yao ambao sasa wanaonyesha wamenufaika kwa kiasi gani. Labda niseme tu mfano mfupi wa baadhi yao na ambao wamejifunza kilimo kwa mfano cha parachichi. Mtakuwa mnajua kwa mikoa yetu ya kusini huko Njombe na maeneo kama hayo, kilimo hiki ni maarufu sana sasa hivi, na mjue kwamba parachichi anasema ni dhahabu ya kijani, ni zao ambalo lina soko kubwa sana huko nje. Sasa kuna watu ambao wanaenda wanajifunza kwenye vyuo vyetu hivi, wanajifunza utaalamu wa namna ya kupanda na kutunza na hata kufanya biashara ya parachichi hizi. Lakini nimesema kuongeza thamani ya bidhaa. Kwa mfano kwenye vyuo hivyo hivyo tumeona mifano ya ambao wanaongeza thamani, kwa mfano ya karoti. Karoti unajua ni wanasema ni perishable, yani ni zao ambalo linaweza likaoza kwa urahisi, lakini wao wana uwezo wa kukausha na kusaga na kuweza kutumia mwaka mzima, unaendelea kutumia tu karoti zile ikiwa kwenye mfumo wa unga na kadhalika. Kwa hiyo nitaka nionyeshe ni vitu tu vichache ambavyo tunaviona, lakini yapo mambo mengi sana. Nilivyosema ni kwamba hivi ni vyuo vya ngazi ya kati, vyuo vya ufundi, vyuo kama vya maendeleo ya jamii kama hivyo, vyuo vya afya, vyote vipo. Kwa hiyo kuna mambo mengi yanaonyeshwa. Sasa maonyesho haya yalifunguliwa tangu tarehe 7, yanaendelea mpaka tarehe 13. Kwa hiyo niwakaribishe wananchi wa Dodoma na hata walioko mikoa ya jirani waje wajifunze. Watajifunza nini vyuo vyetu vinafanya, watajifunza programu gani zipo kwenye vyuo, ili basi waweze kuomba hizo programu wajifunze, vijana wetu na waweze kupata maarifa ya kuweza kuyatumia kwenye maendeleo yao na maendeleo ya nchi kwa ujumla.